Tunajituu, magoma makali tunasukuu, kujituma ndo silaha.
Kutoa ngoma mfululizo kunamfanya msanii kuwa kwenye mepo au ni ipi? Kwa sababu kuna msanii yani kila wiki anakutumia linki, kila baada ya ngoma yangu mpya, ngoma yangu mpya. Ipi ni njia bora zaidi ya kumweka msanii kwenye mepo? Yani kwamba
Kuna kusikika afu na kuna kupewa umuhimu. Mwaba, kuna kusikika afu na kupewa umuhimu.
Kusikika? Yeah.
Mwaba, watu wengi wanapenda kusikika na wasanii wengi tumekuwa tuko hivyo. Tunapenda kusikika, lakini mimi nimekuja kugundua tu kusikika peke yake haitoshi. Jitahidi uweze ukasikika mara chache, lakini ukawa unabakisha umuhimu, yani watu wana miss kile ulichokifanya.
Okay.
Mwaba, kwa hiyo mimi kazi zangu ukianzia huko Kirikuu, Mikono Juu, Kuwaka, Ma na nini, unaona hiyo ni mfululizo wa ngoma nzuri ambazo nimeziacha kuzifanya.
Trendy.
Kwa hata nikipumzika miaka miwili bado nikija bado Tanga watanitaja mimi tu.
Yeah, okay.
Labda watanikalisha huko kwingine. Unajua zile.
Ile krimu ambayo mlikuwa mkifanya kipindi cha ile Love ya Gangster, wewe baki peke yako. Ujioni kama ile kukata bana, bana mimi lazima ni give up na game kwa sababu mlikuwa mna timu kubwa, Divo Paka, Fatzinga unazungumzia, Dula, Sele unazungumzia, Koshkesh, mlikuwa timu kubwa pale Gangster, lakini umebaki peke yako kwa consistency ile ile.
Ndio.
Haikukati ile bana, na mimi ni give up niendelee na michongo yangu mingine utafutaji.
Sasa ni kati, unajua nini? Sisi tuko tofauti sana. Kuna artist ambaye kwake imekuwa hobby afu kaja kaifanya ikawa biashara sasa.
Au ndio ile kauli ya aitwaje Rapture, kuna kazi zinazotufurahisha na zinazotuingizia kipato.
Labda inaweza ni hivyo, lakini mimi kwa kwangu imekuwa kwamba mimi nimeiona imekuwa ni tabia sasa. Imekuwa hata siwezi kukaa kimya yani. Ni kama nishakuwa mchawi vile, siwezi kuacha kuroga. Kwa hiyo ukiona mtu yani kashindwa kuendelea, hiyo consistency kaikosa, yani ni kitu ambacho hakijamuingia kuwa hobby.
Wacha kupiga watu mazongo.
Mwaba, yani ni kama mswaki vile kwamba lazima niupige kwangu. Kwa hiyo mimi najisikia furaha nikiwa na rap hata kama sipati kitu, unajua.
Yeah. Tumalizie neno lako kwa watu wa Tanga ambao wamekupokea since day one mpaka leo, still wewe ndio ile nakwambia, okay, mtu akitaja nataka wasanii wa rap, unatajwa wewe. Kusogea sana Zeragoni. Wewe na mwanao ndio mmeonekana mna consistency.
Mwanangu kabisa. Nawashukuru sana, wamekuwa wakinipokea kwa muda wote, kila nikija kwenye majukwaa ya sanaa hivi wamekuwa wakinipokea.
Yeah.
Love yao na nimekuwa nikiheshimu na naikumbuka kila wakati. Yani kila nikikaa najiona nina deni ya watu wananipenda. Kwa hiyo najitahidi kufanya vitu vizuri kwa ajili yao, wakae, waingie kwenye social medias, watu follow humo, kuna links, YouTube account kule tunapandisha kila siku content. Watu subscribe, wa like, waendelee kusupport.
Okay, baada ya asante sana kwa time yako mwanangu.
Shukrani kaka.
Next time asante kwa performance nzuri.